Ndio maana huwezi beba mimba hata ya panya. Hey, hey, hapa kuna maneno. Woi, leo ndio nimeamini mbona uko tasa, roho chafu na nyeusi. We, watu wangu, hapa kuna shida, kuna shida tayari imeanza kuchemuka. Hey, sikiliza. Imagine ukuwe mjane, tasa, alafu unaongea hivi. Lazima pia kuna tabia mbaya, kuma ni ndimu. Hey, hata mimi nilikutumia 200 kwa matanga ya Otuoma na huku hakunidinya. Ndiyo maana uko na mgongo kama wa DJ Afro.
Na hii sitaki kuongea na hawa ni wacha tuongee na Kiswahili ndio iwe ni kasiri yetu.
Hey, nisikilize nikuelezee. Haya si maneno yangu ambayo nimeyasoma. Mimi nimesoma baadhi ya comment ambazo ziliweza kurushwa kwa Rachael Otuoma. Sasa basi karibia hapa, manake mimi ndiye jogoo mwenyewe, jogoo ambaye anakuletea udaku. Niweza kukupeleka na riengi, niweza kukuelezea ili uweze kujua ni nini kiliweza kufanyika ambacho kimemfanya mpaka Rachael Otuoma anaendelea sasa kuanguka. What happened? Kwanza nataka kuanza kukuelezea, manake ninafahamu kuna wale watu wengine hawafahamu, wanasikia tu jina likitajwa Rachael Otuoma, wanasikia macomment yanabubujika masito masito, hawaelewi ni nini kinachoendelea. Tulia basi niweze kukuelezea. Rachael Otuoma ni mwanamke fulani hivi, mwanamke mrembo fulani mahali fulani ambaye ni star by the way kwa TikTok. Anaongea sana na anajulikana sana, ni celeb. Sasa huyu mwanamke Rachael Otuoma alikuwa ni partner wa Ezekiel Otuoma. Kama unamkumbuka yule mchezaji wa mpira ambaye aliweza kudead last year December. By the way, Ezekiel Otuoma, rest in peace. So my good people, kile ambacho kimefanyika, Rachael Otuoma amewakasirisha Wakenya. Hebu sikiliza baadhi ya hizi alafu tuendelee vile alikuwa anazungumza ili tuweze kuendelea kutoka hapo.
Rachael, nibuyie simu na kubuyia simu na mimi ndo nakudinyanga. Nikome. Kiniprovoke na kucharaza vile unataka. Hii TikTok kichwa ngumu ndo tunapea.
Aya, kama vile nilikuwa nakuelezea, Rachael Otuoma ni mtu mwenye alikuwa anaonekana ni humble, yani mtu mwenye ametulia. Alisimama na Ezekiel Otuoma alipokuwa mgonjwa, alipokuwa anapitia kipindi kigumu, mpaka mimi mwenyewe by the way hata sasa hivi namvulia kofia, maana alifanya kazi ambayo watu wengi sana hawawezi wakafanya, especially uende kupata Gen Z. Hawa wasichana ni Gen Zs. Ile kazi Rachael alifanya hakuna mtu ambaye anaweza akaifanya kama hiyo. Imagine to stand with Ezekiel Otuoma with the situation ambaye alikuwa nayo until death, mpaka akafa, Rachael akiwa amesimama na yeye. Lakini sasa huwa wasungu hawakukosea waliposema there comes a time wakati pride ina take control of somebody. Hiyo kama ulisoma ulielewa hiyo proverb ilikuwa inasema aje. So ni kama kiburi kimeweza kumuingia Rachael Otuoma. Rachael Otuoma amesahau mafans wengi ndio walisimama pamoja na yeye during the time ambazo alikuwa in need, akachangiwa pesa Otuoma Ezekiel akiwa ni mgonjwa, akaweza kupata pesa za kumhudumia, pesa zilichangwa. Ezekiel Otuoma alipokufa, pia hao hao mafans ndio walichanga pesa, wakachanga pesa to a point inasemekana hata ile nyumba yenye munaona Rachael Otuoma anaishi, ile nyumba hakununua yeye, wala si eti amerentisa. Ile nyumba aliweza kupata kutoka kwa zile pesa ambazo mafans waliweza kumchangia during the death of Ezekiel Otuoma. Sasa hivi Wakenya wamekasirika, Wakenya wamekasirika. That is why nilianza nikikusomea some of the comment sections Some of the comments ambazo Wakenya waliweza kumuandikia. Na hizi comments zote wameweza kumuandikia baada ya yeye kufanya hivi. Angalia hapa.
Rachel, nibaie simu na kubaia simu na mimi ndo nakudinyanga. Nikome. Kini provoke na kucharaza vile unataka. Hii TikTok kichwa ngumu ndo tunapeana kila siku.
Yes, hiyo ndio video ambayo Rachael Otuoma aliweza kuiongea ikaweza kupelekea hizo comment zote zenye matusi, zenye uchafu ambazo nimekuwekea hapo. Sikiliza nikuelezee vile kulienda. Huyu mwanamke Rachael Otuoma nilikuambia ni star. Akawa amechukuliwa na kampuni moja ambayo inaitwa Phone Store Kenya, ambaye anaifanyia kama ambassador, anawauzia simu. So Rachael Otuoma akiendelea kuuza hizo simu, kuna comment section mtu akamwandikia message, akamwambia Rachael, naomba uninunulie simu. Halafu hiyo video umesikia Rachael akimjibu, ndiye alimwambia hayo maneno yote. Mimi siwezi kukununulia simu, mimi si mwenye ninakudinya, mimi si Ndio manake unaona comment section imefurika mpaka mwingine anamkumbusha, mimi nilikutumia 200 wakati Ezekiel Otuoma alikuwa mgonjwa na hakunidinya. Swali, imagine kitu kidogo tu kinaweza kikapelekea yani masifa yako yakaanguka. Manake Rachael Otuoma ni mtu ambaye anajulikana vizuri sana, ni mtu ambaye mafansi wamemsapoti vizuri sana. Mimi sioni ilikuwa vipi amjibu njia kama hii, manake ni kitu tu angemwambia tu polepole, oh, umeniambia nikununulie simu but sina pesa nini, ikaisha. Na kwa sababu these fans wanajua simu si zako, wangekuelewa. Lakini sasa Rachael Otuoma akachukua kumtusi na kumwambia si mimi na kudinya. Yaani hiyo inaonyesha in the other words ni kuwa amedunisha hata wanawake. Shame on you, Rachael Otuoma. Which means anapokuambia eti mimi si mwenye na kudinya ni kununulie simu, which means girls or ladies wananunuliwa simu kwa sababu ya kudinywa. Swali, shame on you, Rachael Otuoma. Ndio manake sasa unaona mambo imechemuka, Rachael Otuoma ameanza kuangushwa, Wakenya wamempomoa. Despite baada ya yeye kufanya hayo mambo yote, wale wasimamizi wa Phone Store Kenya waliweza kukaa na wakasema hapana, hata kama huyu ambassador wetu amesema hivyo, we are sorry on behalf of her. But Rachael Otuoma ameweza kufanya nini? Yeye amejidunisha na yeye ameonyesha kuwa kiburi kimemuingia, sasa ni kuanguka na anguka. My good people, wacha nikuambie implication part ya hii story ambayo nimekuletea. Katika maisha, unapokuwa katika maisha, learn to be mtu mwenye unaweza ukacope with all people, mtu mwenye unaweza ukaweza kuishi na kukaa vizuri na watu wengine. Manake haijalishi ni nani ambaye anakaa na wewe, haijalishi anakuzungumzia kivipi. You need to have a language ambayo unaweza ukazungumza with everybody, with everyone, na mtu asiweze kukasirika kwa sababu yako. It's good to be polite. It's good to be polite. Be polite always, na Mungu atakusaidia. So my good people, mimi wacha nimalizie hapa. Kama hujasubscribe kwenye hii YouTube channel ya Jogoo Mdaku, weza kusubscribe, na mimi ndiye Jogoo Mdaku na kuletea udaku from LN anywhere, from everywhere. Usikose, usiende mbali, I'm coming on the next video. Weza kukaa hapa hapa ndani kwa Jogoo Mdaku, na mimi Jogoo Mdaku nitakuletea udaku wote. Mbarikiwe.